Hii inaweza kuwa kubwa zaidi kwa mwaka huu 2024 baada ya kushuhudia baadhi ya picha ambazo producer ambaye hivi sasa ameteka sana soko la muziki wa hapa Tanzania na hata nje ya nchi ambaye ni S2kizzy kuweza kushare picha akiwa na Diamond Platnumz wakiwa kwenye studio, yani kama wakiwa wanaandaa jambo hivi. Sasa katika picha ambazo zimeweza kupostiwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa producer huyo, majina yake ni Salmin Kasim. Sasa S2kizzy bwana, kwenye picha hiyo akaweza kumtag Diamond Platnumz na kuweza kuweka emoji yani simba pamoja na zombie. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa master hawa wawili kutoka hapa Tanzania, na ni watu ambao wamekuwa na chemistry nzuri sana, na hata ukizingatia kwamba picha hizo zikiwa zimeweza kupostiwa jioni ya leo, mashabiki wameweza kulipuka kwenye upande wa comments na kushusha comments nyingi zaidi na jumbe ambazo zimepelekea hata kuhisi kwamba huenda kuna ngoma mpya ambayo inakuja, ukizingatia kwamba ngoma ya Mapozi ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha msanii Jay Melody na Mr Blue imeweza kutoka hivi karibuni, na producer ambaye ameweza kushughulikia issue nzima kwenye upande wa mdundo ni producer huyu ambaye ni S2kizzy, mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana na ameweza kudhihirisha ukubwa wake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kila mwaka anaachia hit nyingi zaidi, na kitu ambacho kimeweza kumtambulisha yeye zaidi na wasanii wengi kuweza kumpa kazi kutoka hapa Tanzania hata nje ya nchi. Sasa picha hizi bwana zinazidi kuweza kusambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, huku watu wengi wakitamani kuona labda huenda Simba la Simba Dangote Diamond Platnumz atakuja na ngoma mpya ikiwa chini ya Zombie ambaye ni S2kizzy Mnyama. Bana, S2kizzy ni moja kati ya watu ambao wana uhusiano mzuri sana na Diamond Platnumz toka pale safari yake ya muziki ilipoanza katika studio za Switch Record. Na producer huyu bwana amekuwa na ukaribu mkubwa kutokana na ubunifu wake ambao amekuwa akiufanya kuweza kufanya ngoma na wasanii ndani ya WCB Wasafi akiwemo Zuchu, lakini vile vile Mbosso, hata na Lavalava pia. Lakini hata ukizingatia kwamba producer wake mwingine ambaye amekuwa akimsaidia kazi zake ambaye ni Troni, pia naye amekuwa na ukaribu mkubwa zaidi na watu wa Wasafi, Mbosso, Zuchu pamoja na Dvoice, hata Lavalava pia. Lakini ukizingatia kwenye upande wa burudani hivi sasa producer huyu amezidi kuwanyosha kwa sababu ameachia ngoma kubwa ambayo ni ya Nandy inaitwa Da, ngoma ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya mpenzi wa Haji Manara ambaye ni Zailisa. Sasa hapa tunashuhudia kuona ukaribu huu, labda huenda kukatokea nyimbo nyingine hivi karibuni. Na ikiwa ndo kwanza mwaka umeanza na ndo tunakwenda mwishoni mwishoni mwa mwezi wa kwanza, tunaingia mwezi wa pili, wasanii wanazidi kuachia mangoma makali, na ZTV ndio sehemu pekee ambayo tutakupatia taarifa zote kamili juu ya chochote ambacho kitakuwa kinajiri kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, comment pamoja na kushare, kutokufanya wewe mtazamaji kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Asante kwa kuchagua ZTV.